Welcome back. This is live. This is Sports Extravaganza. Many thanks indeed for staying with us. 8 minutes after 5 p.m. That is Kenyan time on this great 10th of January 2026. My name is Tony Kwalanda. This segment, of course, I'm joined by the Sports Extravaganza football gang. Ladies first, Celine Waithira, a very diehard supporter, and I also call her financier of Tusker FC.
Former.
Oh, no, she's still a deep state wa Tusker FC pale, wanapambana na Okere pale 1 2 1 2 3. Kwanza mnakutana na AFC Leopards kesho.
FC Leopards.
Yes, Tusker FC is Elva kesho. Kesho itakuwa moto. Also niko na Matush Finest, kijana kutoka Matunda, karibu na Moi's Bridge huko. Anajulikana kama Dantos Sibola mwenyewe, also one of the greatest football minds in the country we have so far. And also Kayole Starlets board member, aka Deep State wa Kandanda ya Kayole, anajulikana kama Dennis Madheka, also one of our football greatest minds here on Sports Extravaganza. Karibuni sana gentlemen and lady.
Thank you.
We appreciate. At least hapa tuko na kura tatu. Kama tulikuwa UDA primaries, definitely Selina angejipata amerudi nyumbani bila kura yote. But don't worry, we'll take care of you. The lady here will ensure you enjoy yourself very well. Gentlemen, karibu sana. Mmeona mambo ya esports. Hata tuongelee tukiingia tu kwa, unajua tuko na mambo mingi hapa ya AFCON na tunataka tuongelelee hiyo ma AFCON, but mmeona kina Hannington e-football. So msikuwa mnajigamba na mambo ya ma e-football, Ma PS, ati niko na PS 20, PS 60, hata sijui iko gani.
Na ma PS.
But nimeona tumepiga picha na wao Dantos.
Yes, sir.
At least e-football is gaining ama esports is gaining momentum in the country. Hiyo ni something but ni poa. Because not everybody can play physically football.
Yes. Not everybody can play physical football. That's unapata kuna PS, kuna hiyo e-football. I didn't know about, I didn't know, not new, I didn't know about e-football until I met these two guys.
Yes.
Kunywa chai mahali.
Yes.
So ndio akaanza kuniexplainia. Ndio akaniambia mpaka kuna mpaka competition. Nikasema I need to do more research about that or e-football.
Yes.
They also have a federation.
Yes, they have a federation, Sports Federation. President Ron Lusigi. Yes.
They are going to competitions.
Wanaenda anaenda.
Africa Cup of Nations. Wanaenda. Unaona, so I think hiyo ni one of the sports, when it comes to sports, ni one of the sports people need to look out about it because si kila mtu akona talent kucheza ball kwa physical football. Kuna wengine gaming is their sport.
Yes.
And I think also government need to invest in some of the gaming.
Yes.
If you see some developed countries, hizo ndo game pia wanacheza.
Sana. It's a big sport for the big, yeah, they worship it, yeah.
Na it's a big sport. Unaona, when it comes to gaming. Unapata msee kwa nyumba kuna mpaka gari anaendesha kwa screen hivi.
Yes. Na ana compete na watu wengine sio ako Australia huko.
Na ana compete na watu wengine. Yes. So I think good luck to them. And I think the guy ule anaenda ku represent us Kenya, I think is going to do a very good job kulingana na zile comment wasa wanatuma.
Yeah.
Kuna vile pia ameniexplainia.
Yes.
Hata vile coach ameniambia ndo champ, nikamwambia okay. I think atabeba kikombe.
Yeah, ataileta.
Ataileta. He's coming home.
Ai, tukuja kama Three Lions. But Celine, of course umecheki. Najua Celine, wewe najua esports ni kitu naelewa. And definitely those are other avenues where people can actually venture into. There's so many other opportunities for that kind of space.
Yeah, for me, I'll just congratulate Ronnie Lusigi. When I met him, he was a social media manager, and then he started his, it's like a game, it's called G Index, something like that, where players play these esports.
Yes.
And right now he's the president of the federation.
Yes.
Kudos to him. I feel like he's doing really good work, and all the best to the guy who's going to represent us. We might not be there for AFCON physically, but we have someone representing us when it comes to those esports.
Yes. Kenya iko AFCON.
Ama ni promote pia mimi nikuwe tomboy. Nishikilie mkono hivi.
Buda, watu wa matushu watakumiss. Then of course esports. But kuna esports ya madem. Anyway, then esports of course where unaona imefika wapi kwako? From where you sit. Wewe ukikaa na wasee pale mtaani wanasemaga nini juu ya e-football ama esports?
Kusema kweli kikwangu mimi haijajulikana sana vile kwa wazee wengi ambao wanapenda football, kuwatch nini na nini, lakini kimimi kama imefika hiyo kiwango Naona ni vizuri zaidi, na atakayeenda kuwakilisha nchi yetu bila shaka tunamwombea kila la heri. Na pia ni inapea opportunities vijana wengi sana washiriki kucheza nini na nini, unaona, kuliko kukaa mtaani bila kitu ya kufanya.
Yes. Yes.
Sababu kuna mtu ambaye anapenda football, hajaicheza, hajui kucheza, hata hajui kupepeta hata mbili.
Yeah.
Lakini kama anaweza hiyo PS nini na nini na nini, ni vizuri zaidi. Kwa hivyo serikali intervene alafu ifanye kweli.
Something that of course everybody can embrace it.
Yes.
Wazazi pia mkubali, mjue wazazi, mjue kwamba kuna e-sport, kuna e-football.
Yeah.
Watu ukiona mtoto wako amekaa kwa kompyuta sana, si ati ana watch ile kitu inaanzanga na N alafu na GW.
Anacheza.
A watch hizo vitu. Anafanya e-football. But pia wale wako kwa hiyo vitu msifanye hizo vitu za bad.
But you know, Tony, pia unajua pia
Kwa sport.
they have a tournament yao ya like PS, those guys wanashindananga yani over the last holiday, by the way, last holiday kuna ingine ilikuwa pale junction, yani those guys wanaenda wanashindana kucheza PS, yani unapata huyu ametoka this mtaa, huyu ametoka yani ni kama group stages
Ana stream.
Na ni wakali.
mpaka finali wanashinda.
Yes, these are new. It's a sport. It's taking. Yani mpende msipende, it's here and it will take over everything.
Yeah.
That you can be guaranteed. So mjipange nayo ama mtapangwa nayo. Hii ni Sports. Tukimbia mbio mbio, najua vitu ni mingi. SportPesa League. Currently as we speak, it's 14 minutes after 5 p.m. Kenyan time. Mathare United 0, Murang'a Seal 2. Mimi sielewi football anymore ya Kenya. I don't understand Kenyan football. Aya, Bandari 2, at least Bwana Razak ni sawi. Bandari 2, Kakamega Homeboys 1. At least he kept his word. Well done. Hiyo ilikuwa Mbaraki. APS Bomet 1, Mara Sugar 1. Hizo ni results za SportPesa League. Mechi ambazo zilichezwa leo. Kwa sababu zilikuwa zinaanza kuchezwa I think around 3 p.m., zimeisha zote as we speak. Mathare 0, Murang'a 2, Bandari 2, Kakamega Homeboys 1, APS Bomet 1, Mara Sugar 1. Kesho, gentlemen and lady, kuna four very nice fixtures. The highlight of them is the Tusker versus AFC Leopards.
FC Leopards
Leopards are on top of the table.
of the table.
Ndovu ni kuu. Ama tuseme
No, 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 no.
Na hatutoki hapo.
ya Amatere.
Ndovu ni kuni ya Tusker.
Oh, Tusker. Oh, sorry.
Ingwe ya Matere.
Kaeni na hizo ndovu zenyu. Amatere iko juu.
Chui inakulanga ndovu.
Yes, big five.
Nakula ndovu.
Amatere is right patch at the top.
Yes.
And then Ulinzi Stars will take on Nairobi United, another fixture that is on Sunday. Then the biggest one, I should say, in my own analysis, Shabana versus Gor Mahia at the Stade de la Gusii.
Stadia de la Gusti.
Then the other one, Posta Rangers versus Kariobangi Sharks. Mbio mbio, tukianza na Celine, what do you think about these fixtures? What will be tuko naona gani itakuwa noma? Before, of course, we have something from Shabana players and the Secretary General about the Shabana game.
First thing first, I think Tusker FC is going to get their beating tomorrow by AFC Leopards.
Unataka tu Akere aende, eh?
Because, no, because if you look at AFC, they are on their own form. I saw the game they played with Nairobi United. Very, very good game. There was a few chances created, but they didn't capitalize on those chances. Again, I feel like Tusker has, it's like they're lacking something. Wanacheza game ya kupura. Mbona unapura ball? Si mcheze ball ya chini. Hizi pu, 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 pu ni za nini? Yeah, but I feel like hii ya DC sibahatishi. I think AFC itapiga Tusker. Ulinzi and Nairobi United, I think that's a good game. That's a good game because right now, I think Nairobi United is going through some shambles. Muyoti left.
Oh yeah, there is that.
There is the technical director is
Yeah.
Salim.
destroying the team. We saw them release and sign players from Uganda, Rwanda.
Salim. Yeah,
I feel like there is so much going on in Nairobi United, and if they are not prepared tomorrow, they will get their beating by Ulinzi.
Celine, wacha ninasikia sauti yako imeenda Morocco. Imeenda kucheza e-football, wacha tuishughulikie tu saa hii kwanza. Imeenda Casablanca kucheza e-sports.
Casablanca.
Wacha tuiunde tu kwanza kidogo. Of course, as we do that, can we listen to the Shabana? There is tusikize the Shabana player called I'm forgetting what the name of the player that we had put on our rundown. There is this other Omuli somebody. Omuri. Tupatieni Omuri wa Shabana tumsikie about what he has to say about the Shabana versus Gor Mahia game for tomorrow.
Kwa majina naitwa Ezekiel Omuri. Tumejitayarisha poa kwa game ya weekend. We know itakuwa ni game kubwa, si game rahisi. Then game ya expectations na surprises. So from our side tume prepare wiki poa sana, tumeworkia our previous mistakes. So tuna hope for the best results weekend. Ukiangalia huu msimu hatujakuwa tukiperform vizuri home ground so far, but it's something tumekuwa tukiwork on. Then I hope for the weekend tutafurahisha mafans na tutawapea good results. Yeah.
Watu wa Gor, muone mvua inanyesha huko nyuma, maopo muone venye kunanyesha. Pale mbebe magambut. Zitakuwa ni kunoma. Now just before I bring in Dantos na Dennis, we also spoke to the Secretary General wa Shabana FC about the Gor Mahia fixture set for tomorrow.
Asante sana. Kwa majina naitwa Daktari Elizaphan Kerama, katibu mkuu wa timu ya Shabana Football Club. Ningependa kuchukua fursa hii kuwajulisha ya kwamba mechi ambayo tulikuwa tunatarajia ama tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu sana, ambao ni mechi ya kati ya timu yetu ya Shabana FC na timu yetu ya Gor Mahia. Mchezo huu umefikia na utacheza siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi huu. Ningependa kwanza kuchukua fursa hii kuwashukuru wapinzani wetu Gor Mahia FC na wale ambao ni wasimamizi kutoka kwa Federation FKF kwa kutupea fursa hii kuandaa mchuano huu mkubwa katika uwanja huu wetu wa Gusii Stadium. Ningependa kuhakikishia ya kwamba kupitiana na ushirikiano ambao tumekuwa nao na wale wasimamizi wa timu ya Gor Mahia na wanaosimamia kabumbu, that is from the federation, tumekuwa na mikutano kadhaa kushirikiana katika hali ya mipangilio ya mechi ambayo itachezwa katika uwanja huu, na tumeafikiana ya kwamba tutakuwa tukishirikiana sisi wote kuhakikisha ya kwamba usalama umeimarika katika uwanja wetu. Ningependa kuulizia mashabiki wapate kujitokeza kwa wingi kuja kutazama mechi, na haitakuwa mechi ambayo ya furugu ya aina yoyote, kwa sababu upinzani utakuwa ni katikati ambao utakuwa ni wa mpira na hautakuwa upinzani wa vita katika hali yoyote. So kwa hivyo nawakaribisha sana, nikiomba ya kwamba tuendelee kudunisha amani katika viwanja zetu, si Shabana peke yake wakati wanacheza na Gor Mahia, lakini hali ya michezo yote inapoendelea, tujizuie, tusizue vurugu ya aina yoyote, ili tupate kutumia fursa hii kuendeleza mpira.
Thank you very much, Dr. Elizaphan. Yeye ndio katibu mkuu, mkipenda Secretary General wa Shabana. Amesema kwamba ako standby kuwakaribisha na muvae original Shabana jerseys. Ikikuwa fake inachomwa.
Nachomwa.
Na watu wa Gor Mahia, tafadhali be in your best behavior. Tafadhali.
It should go both ways. Even Shabana.
Wageni ndo wanasumbuanga. Be in your best behavior because we want it to be a football atmosphere to celebrate. You saw how Cameroon and Morocco mafans walipiga tu nduru, wakapiga mambinja, game ikaisha vizuri, wakaenda home. Vitu walifanya between yesterday usiku mpaka na asubuhi ilikuwa ni kupendana kule Morocco, pale Rabat. So that is the kind of feeling we want in Kisii. After the game, watu wa kutoka kule Kisii, wale majirani wamekuja hiyo jioni, tuende kwa mavilabu hapa na pale, tununue mutura, tununue uji, tutulie.
Jipa.
Haya, mbio hiyo ndio special. Zile game of course, acha niweke Dantos, mbio mbio tu, just in summary, like in 1 minute, what do you think about the fixtures tomorrow, especially Shabana Gor, Ulinzi United, Tusker?
I think Shabana Gor is, it will be the biggest match tomorrow. And I think, as you have said, Gor Mahia and Shabana need to be in their best behavior. We don't want to see what happened last time ikifanyika tena this time. It will be very embarrassing. And I hope the field itself it's in a good condition that both teams wanaweza enjoy.
Oh, mbona mvua imepiga huko na hii ni tabia tu ya jana ya leo asubuhi.
Both teams wanaweza enjoy kucheza ball. Mjua ground ya Shabana by the way inafika mahali mvua ikinyesha kuna part moja inakuanga na maji. So inakuwa very hard for the football.
Soggy, yeah, for football game to just to be in.
Yeah. But I think there I think Gor Mahia, despite Austin Odhiambo going, I think Gor Mahia will be the winner in that match, which ningewish sana Shabana ishinde because tutakubaki pale pale on top of the table, hata kama Gor itakuja namba 2, lakini Na points kidogo, yani unapunguza points. And yeah, and when it comes to Ulinzi and
Isikuwe mingi sana.
Nairobi United.
Nairobi United, the last time Nairobi United played against FC Leopards tuliwachapa.
Ulinzi Nairobi United. Yes.
This time round Ulinzi need to up their game also. Wachapa because they have been struggling so much when it comes to their football.
Yeah, Ulinzi.
Recently Ulinzi hawajakuwa the Ulinzi that we knew. But I think tomorrow pia itakuwa very hard match because both of them, they need a win. Inaweza kuwa draw. Yes, for me that's what I think.
Okay.
Yeah.
Sa Madheka yourself, Tusker FC, Ulinzi Nairobi, alafu na ile ingine, ile ndogo ingine
Naona pale kwa Gor Mahia pale ndani ya Gusii Stadium kutakuwa na game itakuwa tight.
ya Shabana na Gor. Hiyo ni
Na lakini kama vile mwenzangu ametangulia kusema kwamba ukiangalia vizuri Gor kulingana na Odhiambo vile ameenda Austin nini, sasa hivi wametuliza akili zao vizuri, na bila shaka Shabana wangoje mechi ambayo itakuwa ngumu zaidi, na Gor Mahia sasa itabidi waamkie pale. Na pia ukiangalia pia Shabana pale nyumbani, hata umeona player mwenyewe akisema kwamba hawajakuwa vizuri katika home matches. Kwa hivyo wenyewe wana mchecheto bado. Tukiingia katika FC Leopard na Tusker, bila shaka unaona FC Leopard tuko juu, Wanaingwe tuko juu na tuko moto zaidi. Kwa hivyo Tusker hawana nguvu ambayo inaweza tuzuia sisi kupata ushindi pale. Kwa hivyo ndio hivyo, na ile nyingine ilikuwa ni
Yeah,
Ulinzi.
Ulinzi Stars na Nairobi United.
Ulinzi na Nairobi
Nairobi United, Selini amesema vizuri, wananunua players huku na huku na huku, waingie pale ndani nini, itakuwa ngumu kwao sana kupata ushindi. Na bila shaka naona Ulinzi Stars ndio wakati mzuri sasa wa kupata hata pointi 3 pia. Wajiokoe watoke kule relegation, wasije wakaingia katika mtego wa kushukishwa ligi, itakuwa ni aibu sana. Kwa hivyo Nairobi United pia Nicolas Muyote nafikiri hayuko. Pia hapo kuna moto mkubwa sana.
Kuna shida.
Kwa hivyo itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi.
Tony, just to add something about Nairobi United, I think it's high time Kenyans, people who are running football or people running the clubs, they need to be very professionals. I saw the recent player mwenye alikuwa amesainiwa from Uganda, from Uganda, si ndio?
It's
Ni Uganda ama mgani wa Nairobi United?
Nairobi United, yeah.
Kwa Uganda.
Uganda.
Anaitwa yes, aliletwa juzi.
The guy came, alishuka airport hivi na jazi ya Nairobi United, ashavaa, tushajua huyu anavaa namba fulani, mpaka nikashangaa, how professional are we?
Si mungengoja kidogo.
It doesn't make any sense.
Tuweke kwa suspense kidogo, make it professional.
Yeah, tuweke kwa suspense kidogo, kuwa professional, mtu apimwe kwanza, tujue medication yake iko aje, thing like that.
The whole
We need to be professional sometimes.
Atushikie jezi yake ile unveiling.
Si ati jamaa ameshuka kwa nini amepatiwa, inamaanisha kuna broker mahali hapo katikati.
Yes.
And I think if you look very well, somebody like Muyoti is somebody like anapenda, ni professional sana.
professional.
Yes.
So apendi mediocre, apendi shortcuts. So utapata hiyo ndo kitu inaua pia Nairobi United. And I believe you me, Nairobi United waenda kustruggle so much vile Muyoti ametoka hivi. They are going to struggle so much.
And they should separate.
Watapata shida, watapata shida.
They should separate politics with football.
Yeah, yes.
I think that's what causing them.
Na kitu pia I think Nairobi United, they have a lot of money and that's unapata, and that's wako na pesa mingi sana, and that's unapata kuna wrangles hapo ndani.
Mnaongea na Gavana Sakaja? Umechanganyikiwa.
Yeah.
Changanyikiwa.
Amechanganyikiwa. Gavana Sakaja, Sakaja Foundation, najua nyinyi ndio mnashikilia Nairobi United amongst other supporters. Najua pia wako na I think a company called Haas or something.
Us, yeah.
Yes, yeah.
Tafadhali msichanganyikiwe na pesa. Professionalism. You know you have money, now set up structures to ensure at least
The club is running professionally.
yes, smoothly na professionally.
Kweli.
Tafadhali, tafadhali.
Ama kuja benchmarking FC Leopards.
Kujeni kida.
Mi kwanza kitu iliniuma, it's the fact that you sell players that brought you to the top flight league for others, for other players. Come on. The guy who sold Nairobi United to the governor apparently suggested that those players should go because they wanted to loan out some players and then bring out in ones. So if you look at that, all that is politics in football, and it's going to ruin the club. Yeah.
Yes, ni kweli watakuwa kama Kameruni bila shaka.
Yeah.
Eto.
And it's one of the teams zile tuko naona itafanya vizuri sana when it comes to Kenya Premier League. Italeta a lot of challenge, but
Umesema watakuwa kama Ipswich. Haya. This is Sports Extravaganza live here on TV47 every Saturday 4 p.m. to all the way. Remember, we are showing you, we shall be airing to you live the FA Cup third round fixture between Newcastle United, will be at St. James's Park, versus Bournemouth from 6 p.m. Itakuwa live hapa katika TV yako. Remember also the Africa Cup of Nations is ongoing. We are getting into the next set of quarterfinals starting at 7 p.m. Those two games, the first one, Algeria versus Nigeria, At 7 p.m. Then the other one, Egypt versus Ivory Coast at 10 p.m. Both of them will be live on Radio 47. Yes, Radio 47 will be airing those games live. Nilikuwa nasikia mtu anasema hapa, "Tony, Tony, mbona mtuonyeshe hizo game?" Yes, we are showing those games in our sister radio station. Wale wa wivu, mnyonge, mumeze, mkule uji, yote sisi tunaonyesha game na tuta decide tunaonyesha wapi. So round hii tumesema tuonyeshe FA Cup, alafu tuonyeshe kwa radio Africa Cup of Nations. Si tumewapanga ama hatujawapanga ama namna gani, my friends? Si nyota peke yake. Tukimbia kwa AFCON kidogo mbio mbio. Mbio mbio Africa Cup of Nations inaendelea. Hata swali yetu, director, unaweza kumbusha mafans swali. I know you had sent me some questions. My director is called Emmanuel Inonda, shabiki wa Mbeumo, shabiki wa Manu. Naangalia ma comments venye zilikuja. Ziko wapi hapa? Zimekuja. Zimekuja. Swali ilikuwa rahisi, tunakuuliza, what is that outstanding? What do you like about the Africa Cup of Nations? What do you like about the Africa Cup of Nations in Morocco? Nini imekubamba? Nini umesikia fiti? Tuambie, will you able to share on this? Share your WhatsApp videos on 0793267279. You can call us in live on 0795045864. Tupigie simu. 22047 ni SMS number. Kwa Facebook ukienda pale pia tumeweka pale hiyo swali. We teremsha hapo maono yenyu. Watching from Meru, thank you very much. Dida kutoka Moyale representing, asante sana. Huyu jamaa anajiita, I think Mwa kutoka Eldoret, asante sana. Huyu mwingine anasema tu shout out ni Junior. Thank you for that. Ni aje, I am Dante from Nairobi. Huwa na stream e-football console kwa platform inaitwa Twitch. I love the show. AFCON imekuwa ngori sana kwa matches, ni entertaining sana. Huyu mwingine anasema la watching live from Kisii na wapenda sana. Keep on sending your comments. Remember we have a free decoder to give it to you so that you can watch the Africa Cup of Nations mbio mbio. Ladies first, Morocco versus Cameroon. Morocco 2, Cameroon 0. Morocco waliona walikuwa Morocco decided Brahim Diaz ndio huyo akafunga. Saibari pia akacheza kama yeye and everybody in Rabat is happy. Celine.
Yeah, the fact that they beat Cameroon a clean sheet, it means they came prepared.
Prepared.
Like, we are coming to get the win.
You're not here to joke.
Yeah, and I feel like in as much as yesterday I saw people tweeting saying that, oh, they want the host team to carry the tournament, nini, nini. We saw how Morocco played yesterday.
They played solid football.
Actually, they were like, we must win this game if we want to proceed to the semifinals, and kudos to them.
Yes.
And I said, it was on Thursday, I said, if Cameroon come weak, they're going to give Brahim Diaz his fifth goal. Yesterday, he scored. I think he's doing good. The team generally is doing good. We saw Ashraf yesterday. I feel like I had rubbed them off and said they're not going to proceed, but now I think they will face either Nigeria or Algeria.
Yeah, that would be good.
Yeah.
Yeah, of course, we're looking forward to that. Morocco, we have the team profile. Inonda, kama uko nayo ningependa kuiona. So, mahali nione hii ya Morocco ya team profile. Iko mahali tu tungependa tuipitie kidogo. We see where Morocco, of course, Morocco is ranked number 1 on the FIFA rankings in Africa. In the world, they are number 11 in the world FIFA rankings. Are released in December. Ndio sasa, of course, nilikuwa nataka nimuone hapo jina yao mnajua, coach wao ndio huyo Regragui, my good, very good friend. Most capped player Naybet. Yeah, Naybet maze 115 caps. Yay, hey, crazy. Noma sana. And they are ranked number 1 in the world. And of course, they have made 20 appearances, should be now 21 in the Africa Cup of Nations. So they got their sweet revenge. Tuangalie captain wa Morocco. Hiyo team profile captain yake ni mzuri sana, tuone ndio mjue, at least mjue ni kina nani tuna deal na wao, who is playing for who, who you should be expecting to shine in these particular teams. So far itakuja saa hiyo teketeke. Asante sana Skola, sijui mmepeleka wapi mtu wangu wa Airvibes. So yeah, that's the captain of course, mnamjua. Kaniwekea mahali hapa hii na hang hang. So the age, the position, the caps and the team that he plays for, that is Paris Saint-Germain, in that order. Yes, sijui nasikia mko tuko na simu. Halo, habari yako? Jina na uko pande gani? Karibu Sports Extravaganza. Tony Kwalanda hapa. Niko na Dantos Celine na Dennis Madheka. Tuambie maneno yako.
Mimi ni Banglas Momanyi,
Douglas Momanyi, uko pande gani ndugu yangu Momanyi?
niko side ya Gabile, ni Banglas, sio Douglas.
Oh, Douglas.
Oh, Banglas.
Mimi ni shabiki mkubwa, mimi ni shabiki kubwa wa Manchester United.
Yes, Banglas.
Sisi tuko nyuma ya Amad Diallo, wako kila mahali, ana sweat kila, ako kila sehemu.
Very well, yes.
Mimi sasa kwa saa hii nimebaki na Ivory Coast
Ehe.
na ndo nawatakia tu ushindi na wabebe hiyo kikombe.
Umesema Diallo abebe kikombe ama unataka tu arudi kama Mbeumo?
Diallo abebe kikombe, anakimbia kila mahali. Huyo sasa ndo hata anacheza ni kama hata hii rudi kucheza tena.
Umesema mnamfungianga Man U.
Ni kama tunamfungia, ni kama tunamnyima chakula.
Yaani hivyo ndio umetukana, lakini vizuri atapata Ruben Amorim ameenda.
Hata nilikuwa najua kutoka kitambo hawatampata, watafika kama ameenda.
Umesema unapigia simu kutoka wapi, Baglas?
Mimi napiga simu nikiwa Kabiria.
Kabiria.
Kabiria hapa side za satellite.
Iko wapi huko? Oh, Seti.
Kabiria side ya satellite huko.
Na kitu gani imekubamba huko AFCON besides Diallo na Ivory Coast? Nini imekubamba huko? Ni nini? Mafans, ni stadiums, ni weather, ni snow? Nini imekubamba huko AFCON?
Kitu ya kwanza, kuna wale maplayer, by the way this is the unique AFCON yenye tumekuwa nayo, maplayer wengi wamerudi nchi zao wanawachezea. Alafu kuna hata wale mashabiki lakina Mbappe wamerudi wanacheza vizuri, yani na mashabiki viwanja pia ni mzuri, tunafurahia.
Yes. Very true kabisa. Ina connect watu sana. And of course ukumbuke pia Kenya inaenda AFCON ya e-football.
Hii football nachezanga BS lakini sasa sijafika hiyo level.
Hujafika hiyo level.
Nilikuwa na watch tu kijana hapo Kiblangat, bado sijafika hiyo standard.
Sasa si umeona amekupatia social media zake, jipange mzee, kama huwezi cheza futa, cheza e-football.
Sawa sawa.
Asante sana Bwana Momanyi kuweza kuchangia katika. Remember you can call us in live 0795045864 to talk to us, and WhatsApp to send your video is 0793267279 to share your comments live. Show ni yako, wewe unaweka tu hapa, sisi tunakuweka on the billions of viewers on this show. Hivyo tu, siko peke yangu, niko na Dennis Madheka, Celine na Dantos. Nilikuwa nataka mnipatie hizo ma Cameroon team profile, Cameroon na captain profile, sijui kama mko nazo, na kama hamuna tunaweza kimbia tu mbio mbio kwa niekeni, naomba. Anza na captain, tuone captain na Cameroon. Itakuwa inakuja. Nataka nione tu ule ambaye alifukuzwa, sababu sasa captain ako nyumbani, coach wake Pagu waliingia mitini. But of course huyo mnajua jana sasa captain walibadilika. Tunakumbuka kulikuwa na timu mbili, ya Pagu na ya serikali ama ya Eto'o na national team.
Ya Eto.
But of course one of the very key players wa Cameroon, mnakumbuka huyu player, najua Dennis Madheka, unajua huyu jamaa Abubakar, that very important
Abubakar
He's still 20.
goal
against Portugal.
hiyo bao ilikuwa kali sana. And that of course, and then we have the huyu mwenye anarudi, Man U, Mbeumo wetu, and of course most capped player Rigobert Song.
Yeah.
Looking at those numbers. Haya, Senegal versus Mali. Senegal wameenda. Tuangalie team profile ya Senegal. Kama mko na team profile ya Senegal mtuonyeshe. And then Celine, you can weigh into that. I think in my own opinion, the Senegal, the referee of this game aliharibu tu game akitoa. Of course it was a foul, yes, but Bissouma, yeah, Bissouma, either Bissouma was, it was a very harsh second yellow card.
The red card. Yeah. It was so harsh. Yeah.
I don't think that was the best referee for that particular game, Celine.
But it's like a trend for Mali getting red cards. You remember the game they played with Tunisia? They got the red card, I
That
The red card, yeah.
think, first half.
was a red card there. They played.
It was the 26th minute. And then,
26.
Au na
yeah.
Yeah.
Chelsea ni WhatsApp group moja.
And then yesterday when they played Senegal, Bissouma got the red card, I think at 27 minutes. I think that is what costed the game because we saw the game shift. And I feel like, I said it, they're not going to get their first win against Senegal because Senegal is a good team. But again, they did put up a fight. Reaching the quarterfinals is not easy, even though it's not their first time. It's like they have made it a tendency of reaching quarterfinals.
Yes.
But kudos to them. I think getting out of the tournament with 3 red cards, it means you're ni kama mko na makali machungu. But anyways, kudos to them. There is always a next time, next year.
Itakuja of course. Dantos, pia wewe ulionea game ya Senegal as we play the Senegal captain profile.
Yeah.
It was an easy game.
Yeah.
Mane was actually just kama jogging. Kina Koulibaly ni kama tu alikuwa anakula miwa kwa uwanja.
Kuna jog. Yeah.
I mean, Mali were not even taken to task.
I think first thing first, I think Mali reaching there, it's a kudos to them. And because ukiangalia fiti sana, back history kidogo, Mali is one of the teams haingeweza kosa Africa Cup of Nation. But they had good players like Sadio Keita, which nilimwona jana pia kwa changing room encouraging some of the players. But I think that game Senegal was just to win. And for me, I think Senegal are going through to the final. Mi ukiniuliza. Because it's one of the teams zenye unapata wamejipanga vizuri sana. Hata kama their good players are not scoring, they're creating chances. They're playing as a team. I think that's one of the West African countries zile zimejipanga vizuri sana when it comes to Africa Cup of Nations. And they mean business. Mali wako sahi. And if I may add something about Cameroon, before I forget.
Yes.
Cameroon kufika ile stage walifika jana, I was shocked because walikuwa na a lot of problems even way back before kuja Africa Cup of Nations. They had a lot of problem. And when football mkiwa na shida kama hizo, hamwezi perform kwa sababu mentality yenyu yote, akili yenyu yote inakumbuka zile tumefanyika. And I hope na, as Nigeria are playing, hii kitu ya Osimhen ita affect. I hope so, because pia Nigeria is one of the teams pia people should watch Nigeria very closely because vile wanacheza pia, they are playing as a team, but pia kuna wachezaji wameanza kuingiza ukubwa.
Yeah.
I hope kitu ya Osimhen itawa affect.
Sawa.
I hope so.
Tukienda hiyo story ya kina Osimhen, now we are getting into the Algeria versus Nigeria. Tunakimbia mbio mbio. So kama uko na hiyo team profile Algeria, unaweza tuwekea captain Algeria pia profile tuwekee. As we speak about this game will be played is a 9 p.m. 9 rather 7 p.m. game at the African Cup of Nations. That is the third quarter final game being played this evening.
It's a back to back.
Itakuwa ni noma sana. Algeria, of course, the winner will be meeting Morocco between this game. So Algeria, Dennis Madheka, Algeria versus Nigeria, kwa maoni yako itakuwa vipi?
Kusema kweli pale Nigeria na Algeria ni mechi moja wapo ya zile mechi ambazo zitakuwa katika quarter final game kubwa zaidi ya zile zingine, sababu ukiangalia wale Waarabu wa Algeria wanajua tayari wao game zinachezwa kwa ardhi ambayo iko, yani ni
Hiyo ni kama finali.
Wow.
ardhi ambayo ni kama ni kwao yani.
Kwao tu, hiyo ni kwao, hiyo ni kwao.
Kwa hivyo bila shaka pia ukiangalia Nigeria, pia Nigeria ni timu ambayo ina riot. Nigeria kila mtu anafunga pale. Kina Lookman, kina nani, yani kila mtu anafunga. Kwa hivyo sioni vile, yani kwa ufupi kutabiri nani ataibuka na ushindi katika hii mechi ni ngumu sana. Lakini kulingana na mimi bila shaka ndio Nigeria vile walivyo na vile wamejipanga na hiyo timu vile ilivyo, bila shaka Nigeria
Wanaweza chukua. Lakini mimi naona wanaweza na mapena.
itatingisha Algeria vibaya sana, sababu
Nigeria
Mimi naona wanaweza na pena. Sijui kwa nini naona hiyo kitu.
ni pagumu, hakuna mabao mengi tu, lakini bao moja tu.
itakuwa imefunga hiyo mechi. Celine, kwako of course Nigeria, venye umesikia Dantos amesema wako na shida zao za kinyumbani hapa na pale, Osimhen kiburi, lakini the other day nilikuwa nimesema kwamba Osimhen alipatia Lookman keki aka they buried their hatchet. I hope it was real. I hope they didn't just dust that dust under the carpet. But of course hiyo shida alikuwa anavutana in the previous game in the round of 16 iliisha. Your prediction? Algeria, Nigeria today. Nani anaenda kutana na Morocco?
Whoever is going to score the early goals, I think, is the one who's going to face Morocco. But the way Algeria pull out that surprise win against DR Congo, I'm starting to think they might have something or make a candle, they might surprise us.
Yeah.
But Nigeria is the bigger team if you look at them. Algeria, they have Mahrez.
Yeah.
But if you look at Nigeria, they have Iwobi, they have Osimhen, Lookman. Bases there, like they have like literally each and every star player, and that is what makes their squad stronger than the Algeria squad. But I think, yeah, and about Osimhen, I think maybe they sorted out the issue with Lookman, and I hope we're not going to see it when it comes to this game.
And Fufu.
But if you get the ball distribution, score them. I think that is what is making Lookman angry, because I'm creating so many chances for you and yet you're not converting the chances.
Yeah.
But I think Nigeria is going to carry the day, or it's going to end in penalties.
Na bado Lookman ni top scorer.
Yep. And of course, Wilfred Ndidi is the captain of Nigeria, a very solid one. I remember, of course, when he was going to consult with Osimhen during that confrontation, Lookman, Osimhen alirusha mkono ya captain mbali mpaka nikafeel, I felt for the captain. I felt for Ndidi. Nikasema, Hata Osimhen, hata kama unalipwa 90 million per week, you don't need to do this kind of things.
Yeah.
When your captain comes, please respect rank. But I remember I could respect Osimhen. Kileta kiburi utafanyiwa venye Aubameyang alifanyiwa.
Obama.
No more Gabon.
Yeah.
Now tukimbie tuende kwa Egypt versus Ivory Coast. Of course, as we look at the, we can tunaweza letewa hizo profile za team ya Egypt. Pia unaweza tuletea hizo captain's profile ya Egypt as well. It's a game that will be played later tonight at 10 p.m. Mo Salah being the captain of this particular squad, very experienced. Liverpool are missing this particular player. Dantes, your prediction? Najua of course inafaa tuingie mambo ya FA Cup, but prediction. Hii game ya Ivory Coast na Egypt.
Hiyo pia ni game nyingine sasa wanasemanga kwa Kiswahili ya kukata na shoka.
Egypt. Hii unasema hii usiweke kwa betting slip.
Hii ni game ya kukata na shoka.
Hii game ni kama ya Arsenal na Liverpool.
Now tunaweza sema hii ni kama ndio the final of Africa Cup of Nations.
Cup Nations with the defending champion.
But I think Ivory Coast, they mean business. What I mean, we are the holder of this cup, we are retaining it. Ukiangalia vizuri, last time walishinda bila Amad Diallo. Yenye walishinda akiwa kwao. But this time they have Amad Diallo. They have good players. I think Ivory Coast game yao, yani you just enjoy watching Ivory Coast. The way kitambo ulikuwa unaenjoy kuwatch Nigeria ikicheza. Now you're enjoying the way Ivory Coast, nini, Ivory Coast inacheza. You're just enjoying. And then one thing nimelearn about these big teams zenye zina do poa Africa Cup of Nations, they have the backing of their former players.
Yeah.
Now that's the good thing about football. Ukiangalia Senegal, man, nani ule jamaa alikuwa pale, ule jamaa machachari alikuwa anacheza Liverpool one time, Diouf alikuwa pale.
Ah, Nigeria, yeah.
Now wakina Drogba wako pale, yani you just see wakina Kalou wako pale, unaona. I think pia hiyo inapatia those players morale za kucheza game yao wakijua we have the backing of the president, players and everybody.
Yes.
And I think today Ivory Coast also will carry the day.
Haya.
Lazima Amad Diallo afunge kama kawaida.
Haya, of course na Ivory Coast iko hapo pole. Celine, kwako your prediction ya mbio mbio before tuende kwa hii mambo ya kina ya FA Cup.
I think I'm gonna give Ivory Coast the win or it's gonna end in penalties. Hakuna vile napea hao watu wa Farao win. I don't
We Deno, unaonaje?
Mimi kwangu, kiupande wangu, wote ni wazito, na ukumbuke pia Egypt ndio wamebeba mara nyingi
Kwa nyamiko ya
Mara nyingi.
na ukumbuke pia coach mkuu wa Egypt ni Hossam Hassan, kama
Yes.
former player.
unamkumbuka vizuri, amebeba sana akiwa namba 9 akichezea Farao team.
Yes.
Kwa hivyo anajua, yani anajua kila kitu, mbinu zote za kuchukua ushindi. Kwa hivyo mimi naona 90 minutes 0-0. Extra time hapo, sijui mshindi ni nani.
Sema inaweza enda mpena. Game ni kubwa sana. Remember, at 7 p.m. live on Radio 47, Algeria versus Nigeria. At 10 p.m. Kenyan time, Ivory Coast versus Egypt. Those will be the last set of quarterfinals of the Africa Cup of Nations. Morocco qualified already and Senegal have qualified. Morocco will play the winner of Algeria, Nigeria, and how do you call this other team? Senegal will play the winner of Egypt and Ivory Coast. Very mouth-watering fixtures. They'll be live here on Radio 47. I'll be there, of course. Kauleni, Arocho, Lucky, Wadi, wote watakuwa wanapiga hiyo shughuli pale live. However, we want to change gears. Nilikuwa na bite ya anaitwa Moses Simon, the forward and the winger of Nigeria. Sijui kama muko nayo Skola ama si Skola ndo alikuwa ananiongelesha. Let's listen to Moses Simon, the forward wa Nigeria, about this game today.
To play. We're a team that work every day to progress and to win due to the mentality. So I cannot tell you the Algerian teams are the not African teams are teams that are giving us trouble, because we too, we are teams that are giving them trouble because we just kick them out. I think not the last game we beat the Tunisian team. Of course, the Tunisian team are one of the best team in Africa. So it's not time to talk about teams or not teams. Every teams are really good in this competition. You can see every African teams now. They are good and they progress a lot. Just so there is no small teams and there is no big team anymore.
There is no big team, Moses Simon, during a press conference just ahead of the Algeria versus Nigeria game this evening. This is Sports Extravaganza. We are live here on TV47 every Saturday, 4 p.m. all the way Till usiku, until the football is over. Remember, today we are bringing to you live, and I'll say this again, we're bringing to you live the third round FA Cup fixture between Newcastle United and Bournemouth. It will be kicking off in the next 12, in the next 10 minutes. We shall be taking you to the St. James's Park for that mouth-watering fixture, amongst many other third round fixtures that are currently happening simultaneously in the third round. And I'm not alone. I'm, of course, with Dantos, Celine, together with Dennis, of course, to analyze this. Mbio mbio tu, Arsenal, Liverpool are also in action in the FA Cup. So Inonda, my director, uko na picha za Arsenal na Liverpool. These are images that we were able to capture. These are our own images. They can be used on all our platforms. Ilikuwa ni game ya last week where Arsenal and Liverpool mulitubo. We cannot stay up till 1 a.m.
No, we didn't bore you.
Just for a draw.
For a draw.
We didn't bore you.
We do,
Actually, that is the game that I feel like we have played the best as Liverpool.
Sasa sikia. Hiyo ni game gani? Liverpool, what was that, honestly? But of course it's a tight game. Na najua of course mko na fixtures zingine mnacheza leo. Arsenal mko na, yes, mko na nani? Liverpool pia they have a fixture, should be I think on Sunday or something, ya FA Cup third round. So I think Liverpool were weighing between mcheze FA Cup juu mnajua mshindi EPL.
Kuna time.
So FA Cup is the only thing you can put your mouth where it is. And so those are the images of when Arsenal and Liverpool were coming into the stadium at Emirates Stadium and leaving. It was a very wet evening. Uko Anfield, no, rather uko London, kwa kina Arsenal. So the two of them, of course, they'll be playing. Did we manage to speak to some of the fans who were Arsenal? Is there that? I think haiko. Now, switching gears, today also, or tonight, the Chelsea coach, the new Chelsea coach, my age mate, Liam Rosenior, or whichever language, will be on the touchline when Chelsea will be playing against, mbona nimesahau team? Chelsea tunacheza timu gani leo ya FA Cup? Lakini nimeongea vitu mingi sana mpaka inapita. But that will be the first game that Chelsea new coach will be taking. And there are mixed reactions in terms of, will this Chelsea manager, is this the one? But remember, he has a good history. The former Strasbourg coach Has a very good relationship with the owners of Chelsea currently.
Coach.
Kina Tobil na Eghbali ni marafiki sana kuanzia kitambo sana. So Chelsea playing against Charlton, hiyo ni game ambayo Liam lazima ashinde, apende asipende. Akikosa kushinda, afadhali tuende tutafute tu
Marafiki zake watamkasirikia.
Mourinho. Tutafute tu Mourinho. But of course, these are some of the comments before tukimbie mbio mbio tuende St. James Park. Let's listen to some of the fans think about this new coach.
We've had many managers with big names, big profiles that haven't worked out. So as a Chelsea fan, I'm going to give him a chance.
First of all, we got to stay hopeful, whoever is our coach, but he has a lot to prove. That is one thing I can say.
A refreshing thing to have a young guy and to try out his style.
I think he's going to bring in something different, which we do need. We're not very consistent most of the time. But yeah, he can do some good things.
From what it seems, it seems like the fallout between him and the actual owners. It doesn't really seem like the results on the pitch. I mean, obviously, the last few fixtures weren't ideal.
I feel like football is more about the young now, all the new people coming in. You see 17-year-olds playing, it's crazy.
As a Chelsea fan too, my age mate, I'll give him a chance because he's just my age mate. Ni venye tu mimi sivaangi specs kama yeye. Sivai Windows 98, but let's give him a chance. I'm a Chelsea fan. I'll stick behind him. Maybe there is a tumeanza kuingia kwa ile era ya Arsene Wenger ya kubelieve in nurturing talent instead of believing in cups. But ni sawa. At the end of the day, ni kutafuta do. This is Sports Extravaganza. Tony Kwalanda here, Dennis Madheka, Celine, and Dantos here on this one. Let's now just shift gears a little bit for the next 4 minutes or so before we head into St. James's Park. Yeah, Yes, just before we bring in my great minds in football, just to give us a prediction about the first half of Newcastle versus Bournemouth, we are taking a very short break. Don't go away. Don't even touch that particular dial. We are back in a bit.